Karibu shabiki kwa Swahili Gunners Fan TV. Leo naona habari ya leo imekubali, niko mahali ambapo naona kuna upepo mzuri. Na karibu tena, kuna wachezaji wawili, kuna mchezaji hao katikati wawili, nataka kuongelea juu ya wachezaji wawili. Na pia nataka kuona kama nyinyi mashabiki kweli mnaweza mkatofautisha vile mimi nimekaa chini nikaona pia kuna tofauti baina ya wachezaji wawili. Kwa nataka kuongelea kwanza huyu mchezaji anaitwa Savic, huyu Milinkovic Savic. Nataka kuongelea tena huyu mchezaji anaitwa Tielemans. Huyu mchezaji wa Leicester City. Savic unajua ni mchezaji wa Lazio. Na tumeona vile wachezaji na Savic wenyewe sasa hivi amebaki na just mwaka mmoja tu pekee yake na anatoka pale kama ni mchezaji huru. Na Tielemans pia amebaki na mwaka mmoja pia anatoka pale kama mchezaji huru. Na yeye anacheza Leicester City. Ndio tukiangalia Tielemans ni mchezaji ambaye amezoea hii ligi ya Uingereza. Na unajua kawaida watu wanasema ligi ya Uingereza ni ligi nyingine ngumu sana. Ni mpaka mchezaji aje aizoee. Lakini ukiangalia upande wa Savic pia naona ni mchezaji mwenye nguvu. Na pia mchezaji ndio hatusemi kwa baya, tunaangalia vile mchezaji ambaye anafunga mabao. Ndio Tielemans pia anafunga mabao, lakini ukicompare, yani tuseme kwa mfano ukiotofautisha baina ya hao wachezaji wawili utakuta kuwa na huu Savic ukiangalia amefunga mabao 11 ndani ya Italia. Yes, naweza sema Italia yao iko chini. Lakini ukiangalia amefunga mabao 11 na ametoa pande kwa wenzake pia akafunga inaitwa assist 11. Na ukiangalia huyu Tielemans hapa Leicester City ni mchezaji ambaye amefunga mabao 4 na pia ametoa assist. Na ukiangalia sana kidogo unaweza sema huyu Savic kidogo yuko juu, yuko na uwezo mkubwa, yuko juu kuliko. Na pia ukiangalia pia hawa wachezaji wawili unakuta kuwa huyu Savic, huyu kutoka Lazio mchezaji, bei yake kidogo iko juu. Tunaona pia amepigwa bei ya 60 ya 70 paundi. Ukiangalia huyu Tielemans, huyu wa Leicester, huyu kiungo wakati pia amepigwa, kuna ile bei yake amewekewa 30 milioni paundi. Lakini utakuta Savic, kwa mimi vile nafikiria mimi kama shabiki wa Arsenali, naona kuna tofauti fulani ambayo ningesema Savic kidogo ana uwezo na najua kabisa ile nguvu yake na ile stamina na ile vile anachenga wachezaji na pia anafunga mabao. Ningesema kidogo Savic yuko juu ya Tielemans. Siwezi cheza mengi sana kwa sababu mashabiki, kila shabiki ana maoni yake. Kila mtu ana maoni yake vile anavyoona, kwa sababu anaweza sema kuwa Tielemans amezoea ndani ya Uingereza, anaweza cheza boli vizuri. Ni sawa, anaweza cheza mpira vizuri. Lakini sasa kwa upande mwingine pia ningependa mashabiki, jaribuni nyinyi wenyewe mkikaa chini muangalie ni mchezaji gani. Lakini mimi kwangu ningependa huyu Savic, huyu wa kutoka Lazio, kama anaweza kuja Arsenali, anaweza tupatie ile nguvu na pia tunaweza tukashinda vikombe, kwa sababu ni mchezaji ambao tunaona mchezaji ambao ni na ana tajriba na uwezo wa kufanya maneno. Na ningependa hata kama mkikaa chini muangalie. Najua ni mchezaji ambao mmemuona mara kwa mara, ni mchezaji ambao mmemuona mchezaji hao wawili, mkajaribu kucompare hao wawili wachezaji. Weka chini jiulize kama nani shabiki wa Arsenali, ni mchezaji gani ungependelea aje Arsenali kwa kiungo cha kati? Angetusaidia sana kwa mambo kama haya. Karibu sana, kama unaweza, tungependa ushare, ulike na pia unaweza comment pia, na pia unaweza pia subscribe, na karibu sana. Asanteni wana Gunners.